Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Jana Azam FC walianza kutupa karata yao katika ligi ya NBC, kombe ambalo limekuwa likifanyika kila mwaka, of course zikihusishwa na timu ambazo hazishiriki hata ligi kuu, yani zile timu ambazo zinashiriki ligi daraja la pili huko chini kabisa, ambapo Azam jana wenyewe bana waliingia kutupa karata yao katika mashindano hayo la kombe la CRDB. Cha kushangaza bana, mapema kabisa Azam aliondolewa na Mbeya City, jambo ambalo wengi hawakutarajia na likuwa kwenye tension zao sana, lakini ndio hivyo imeshaweza kutokea. Sasa jambo hilo mara baada ya kuweza kuhappen, bwana Mwijaku bana DC wa Instagram bana, yeye akatweet pale kwenye Insta yake bana, pale kwenye Instagram yake aliposti kupitia Twitter, then akaja ku screenshot kuja kuposti kupitia mtandao wa Instagram, then akaandika "My boss Yusuf Bodi na management ya Azam FC, haraka nipe usimamizi humu ndani, unahujumiwa management huku aso bana." Sasa Mwijaku aliandika hivyo mara baada ya Azam FC kuweza kutolewa mapema tu katika ligi ya NBC of course ligi ya CRDB ambayo imeanza jana, ambapo Azam FC wenyewe bana mapema tu walitolewa na timu ambayo ilikuwa inashiriki ligi kuu miaka nyuma kidogo, inazungumzia Mbeya City. Wae bana, Wanyakyusa wa kutokea pale Mbeya walimuondosha Azam mapema tu, au sio bana, jambo ambalo wengi hawakutegemea, na aliingia kwenye mchezo huo Azam ikiwa kama first bana, mtu ambaye anapewa nafasi ya kwanza kabisa kwa ajili ya kuweza kushinda mchezo huo. So mchezo huo ulimalizika na Azam kuweza kupigika bana kwa goli 1-0 na kuweza kufanya kutoka nje ya mashindano ya uso bana. Unadhani Azam FC wanaferi wapi? Azam FC wana shida gani kwenye haya mashindano? By the way, ni mara yao ya of course michezo iliyopita na makombe ambayo yamekuwa yamepita walikuwa wanafika mpaka finali, but this time wameishia hatua ya mwanzoni kabisa. Je, yeah, unaiona Simba na Yanga bana wakifika huko mbeleni na fainali unaweza kumuona nani? As you know kwamba fainali huwa anaingiaga Azam. Sasa Azam mapema tu ametolewa nje, au sio bana? Keep enjoy.